Ili Tanzania tuwe ni nchi inayozalisha bidhaa na huduma kwa ajili ya masoko ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, masoko ya SADC na dunia. Na baada ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwekeza kwenye miundombinu kama airport, sasa utalii hapa Zanzibar umeanza kukua kwa kasi. Wakati natoka airport na kuja huku Mji Mkongwe, nimepata faraja kuona sasa hivi kuna ndege kutoka Urusi, kutoka maeneo ya Ulaya, kutoka Asia wanakuja kwa ajili ya utalii, na yote hayo yanawezekana kwa sababu ya uwekezaji kwenye miundombinu. Kwa hiyo wana Zanzibar, muungeni mkono Rais wetu Dr. Ali Mohamed Shein, tuwe tuna amani, mshikamano, ili sasa mazuri haya ya uwekezaji unaoendelea kwenye miundombinu yasaidie kuinua utalii, utalii ukuze uchumi wa Zanzibar. Lakini pia Zanzibar imezungukwa na bahari. Mheshimiwa Rais Shein amekuwa akizungumzia blue economy. Kwa hiyo sekta ya uvuvi bado ina fursa kubwa na itabebwa na miundombinu mizuri hii ambayo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inafanya. Lakini bado kuna potential kubwa kwenye bandari. Zanzibar ni kisiwa, imezungukwa na maji ya bahari ya Hindi, kwa hiyo bandari bado pia ni fursa kubwa. Kwa hiyo mikakati mizuri ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Waziri Majembe kama dada Balozi Bi Amina, mimi naamini kabisa na uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Zanzibar mpya naiona na tayari naiona. Hata leo kuna miradi mbalimbali inazinduliwa. Marais wetu Dr. John Pombe Magufuli yuko hapa kwa ajili ya kuzindua miradi mbalimbali kwa kushirikiana na Rais Ali Mohamed Shein. Kuna mawaziri, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan yuko hapa Zanzibar anazindua miradi. Kwa hiyo Zanzibar kumenoga. Hongereni sana wana Zanzibar.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante, asante sana.
Mbona wengi watu, turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma kidogo. Haya, turudi nyuma kidogo. Ngoja, asante sana bye. Asante sana. Kwa sababu wote hawa tunataka ili tupate. Rudi nyuma. Rudi nyuma. Rudi nyuma kidogo.